Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na wewe mtazamaji unayefuatilia neno la Mungu katika siku ya leo na unayetutazama na kutusikiliza popote pale ulipo, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha katika jina la Yesu Kristo unapoungana nasi, ili kwamba maneno utakayopokea katika siku ya leo yaweze kukufaa, yaweze kukujenga, yaweze kukuimarisha katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mpendwa, nina furaha kubwa sana kuweza kuwa na wewe katika siku ya leo ninapokuletea ujumbe, ni habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na neno hili linakujia moja kwa moja kutoka hapa ufalme wa nuru na utakatifu. Ni sauti ya mtu aliye duniani kote na ulimwenguni kote. Iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, tuendelee kuangaza. Mpendwa, tuendelee kuishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo, na hatuwezi kuishi ndani ya Yesu Kristo kama hatuli chakula sahihi. Maana siku za leo mpendwa, kuna watu wengi ambao wanakula chakula ambacho sio sahihi, au wanalishwa chakula kibaya sana katika maisha yao. Kwa hiyo mpendwa, ninakushukuru sana kwa kuwa wewe umechagua njia sahihi ya kuja hapa ili kwamba uendelee kumpokea Yesu Kristo, uendelee kumsikia Yesu Kristo, maana hapa tunamhubiri Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, na sio jina la mtu mwingine, na sio jina langu mpendwa. Japo ninayekuletea ujumbe wa leo ninaitwa Edmond Obedi. Mpendwa, haya sio mambo ya kwangu, hili sio swala la kwangu, bali ni kwa ajili ya utukufu wake Yesu Kristo, Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Yeye ndiye anastahili asifa na utukufu na heshima na shukurani, na jina lake litukuzwe siku zote katika maisha yetu mpendwa, na tumfuate yeye na tuishi ndani ya Yesu, na tuache kuwa watu wa dini, bali tuwe wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, nakushukuru sana kwa kuwa wewe unaendelea kuwa mwaminifu na mtiifu wa neno. Pendwa, sio kwamba unatii mimi, unatii neno unalolipokea hapa, kwamba uishi maisha matakatifu. Uwe nuru na uishi katika nuru, na nuru hiyo ni Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, na sio mwingine, sio nabii, sio mchungaji, sio askofu, sio mwinjilisti au mhubiri mwingine yoyote, hata mimi mwenyewe, hata awe papa wa Romani Katoliki mpendwa, hapana, ni Yesu peke yake, Yesu peke yake. Pendwa, kwa hiyo ubarikiwe, ubarikiwe sana kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Nami nakutamkia uwepo wa baraka, ili kwamba uwepo wa Mungu uendelee kuwepo ndani ya maisha yako, ili kwamba utembee na Yesu popote unapoenda. Uendelee kuona utukufu na ukuu wa Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Hata wale ambao walikuwa wanakusema kwamba unajifanya wewe umeokoka, waweze kuziona baraka za Mungu ndani ya maisha yako, waweze kuona ushindi ndani ya maisha yako mpendwa, maana tunataka na wao waweze kuitukuza jina lake, kwa sababu wanaona yale matendo mema unayoyatenda, japo wao walikuchukia, japo wao walikusema vibaya, japo wao walikuona kwamba hauna thamani, lakini wewe umesimama imara, ukawaonyesha na ukawatendea mambo mema, na ndio maana mpendwa, wewe umekuwa mshindi siku zote. Kwa hiyo endelea kuona uwepo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo kwa hali yoyote ile unayoipitia, na kutangazia ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pendwa, na kama hauja subscribe, Usisahau kufanya hivyo ili kwamba mimi na wewe tuende kuwa familia moja, kwamba mimi na wewe tuongozane katika safari hii. Na kama hata una swali, una lolote, una maoni mpendwa, unaweza kuwasiliana nasi. Namba zetu za simu zipo mpendwa, na pia email na yenyewe ipo mpendwa, ili kwamba sote tuendelee kusaidiana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Tusikubali yeyote abaki nyuma kwa kuwa anafuata dini, kwa kuwa anafuata manabii wajinga na wapotoshaji wa kizazi cha leo, bali amfuate Yesu Kristo. Na ndicho kikubwa Mungu mpendwa, Mungu ametuleta sisi tuwaletee habari njema za ufalme wa Mungu. Ampendwa, katika siku tulizo nazo ni za ajabu sana. Watu wengi wamepotea, watu wengi wamemwasi Mungu, watu wengi wanamdharau Yesu Kristo, watu wengi wanatenda maovu. Pendwa, si kwa kuwa au sio kwa sababu ni mambo yametoka nje yakawasababisha wafanye mambo hayo. Hapana, ni kwa sababu wao wenyewe kwanza wanajipotosha wenyewe. Pendwa, na ndio maana siku ya leo nimependa tuongelee swala hili, yaani ni kuonyesha jinsi wewe unaweza fahamu ni namna gani unaweza kujipotosha mwenyewe wewe mwenyewe hapo ulipo. Maana watu wengi hii ndio imekuwa shida katika maisha yao, sio kwamba dunia au watu wengine ndio wamepotosha. Hapana, upotoshaji mpendwa unaanza kwako wewe mwenyewe, ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Na ndio maana wewe hapo ulipo ni vema uchunguze maisha yako, ni vema uchunguze mwenendo wako mpendwa. Maana Wakristo wengi siku za leo, mfano takuonyesha wengi wanavyojidanganya na wanavyojipotosha, wanaamini kwamba wameokolewa ni kwa neema, na neema hiyo imewaruhusu kutenda na kuishi na kufanya na kuvaa, yani mienendo na tabia zote za wanazozitaka kwenye maisha haya. Na labda wewe ni mmoja kati ya watu hawa. Wewe hapo ulipo unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu hawa ambao wanapenda kuishi na kutenda wanavyotaka. Wanaona kwamba wao ni wastaarabu sana, wana ujuzi mkubwa sana, wana uelewa mwingi sana, wamefundishwa na marafiki zao, nao maprofesa wao, wale yani ambao wanawaona kwamba wao ni mamentors wa kwao, wanakuwa ni wanawapa mentorship programs, kwamba yeye tayari ana uelewa wote na ujuzi wote. Sasa wewe sijui umesimama wapi katika mazingira haya au maisha haya ambayo watu wameona wana uhuru wa kwao wenyewe, wanasahau kwamba tukisha kwisha kuokoka, uhuru tulionao unapatikana ndani ya Yesu Kristo na sio nje ya Yesu Kristo. Kwa hiyo huo uhuru mlio nao ambao unawaruhusu kufuata ya dunia, toboa mapua kama punda, toboa masikio kama ng'ombe wa kulima, wewe uvae nguo za kubana, wakuone umeonyesha mwili wako na mambo yote. Yaani wewe uwe mwanachama wa Freemason, wewe uwe mshirikina, wewe uwe mzinzi, wewe uwe mwanachama wa hawa mashoga, vyama vyao wanavita 2S 2S LGBTQI+. Yaani wewe uwe katika mambo haya yote, eti ndio uhuru ulionao. Pendwa, hauna Yesu, wewe hauna Yesu, wewe haujampokea Yesu Kristo, bali umejaa udunia, umejaa udunia mpendwa. Na watu wengi siku za leo wanajidanganya kwa hili mpendwa. Acha tusome hapa mpendwa.
Hapa katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 16 mpaka 17, neno la Mungu linasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu ni takatifu. Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi. Haleluya. Mpendwa, anasema wewe na mimi ni hekalu la Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Oh, haleluya, glory. Anasema wewe na mimi ni hekalu la Mungu aliye hai. Anauliza, haujui? Na Wakristo wengi hamjui hili. Maana kama ungefahamu siri hii, utachukuaje utakataka au takataka za kutoka nje unaweka kwenye hekalu la Mungu? Ni kama vile kipindi cha wana wa Israeli, yani kuhani ambaye alikuwa anatakiwa kuingia madhabahuni kule, ndo alikuwa anatakiwa kuingia kule. Kuhani ambaye alikuwa anatakiwa kugusa vitu vitakatifu, ile covenant ile, alikuwa ndio yeye aguse na sio mtu yeyote, na akuvifanyisha au kuvitumia katika matumizi ya namna yoyote. Sasa watu wa leo, ameokoka, anatukana, ni msengenyaji, ni mchonganishi, ana wivu kiasi cha kufa mtu, ni mroho wa ajabu. Anawachonganisha watu, anawafarakanisha ndugu na ndugu, wana kanisa kwenye kwaya, alafu eti na Yesu. Na ndo hawa hawa anavaa anavyotaka. Nakwambia Mungu wetu sio Mungu wa mavazi. Umesemaje wewe? Pendwa kaka yangu, dada yangu, baba yangu, pendwa, umeokoka wewe kweli? Mungu sio mavazi. Amesema huo mwili wako, hajasema leo ni jumba ambalo mnalijenga kwa gharama nyingi. Amesema au jumba ambalo mlijenga ukaweka na sehemu mbalimbali za kukaa, imekuwa ni ufahari. Hajasema lile, ametuambia wazi, akasema hivi, wewe haujui? Haujui kama wewe ni wewe mwenyewe ni hekalu la Mungu aliye hai, na haujui kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako? Anakuuliza wewe hapo ulipo. Sasa Wakristo wengi siku za leo haya hawajui, na ndio maana wanakwambia wana uhuru, wameokolewa kwa neema, neema inayowafanya wawe wazinzi, wavae kama makahaba na mamaraya wanaojiuza mitaani hapo kwao, na tunawachanganya watu hawajui. Sasa hapa ndo watu wanajidanganya sana, ameokoka lakini amefanyaje? Na Mungu ametuambia wazi, akasema kwamba yeyote anayeliharibu hekalu, anayeliharibu hekalu, naye Mungu atafanyaje? Atamwangamiza, atamharibu na yeye. Maana amesema hekalu ni kitu kitakatifu. Sasa wewe utachukuaje kitu kitakatifu? Kanisa lililojengwa sio kwamba ndio takatifu. Ninyi mnaoingia waumini, watu wanadamu, ndio watakatifu. Mkiingia Unajua neno, na ndio maana kuna makanisa ya washetani, hatusemi ni ya Mungu yale, hapana. Kwa nini? Wale watu maisha yao hayamtukuzi Yesu Kristo, maisha yao hawamtukuzi Mungu aliye hai, hawamwabudu Mungu aliye hai. Lakini angalia Wakristo wa leo, walokole wa leo, au labda hata na wewe haujaokoka, maisha yako tu unafuatisha mtu, unasema Mungu wetu haangalii hivi, amesema. Sasa kitu kitakatifu utakivalishaje unavyotaka? Tabia hizo na maisha ya namna hiyo mmeyatoa wapi ndugu zangu? Umeyatoa wapi wewe hapo ulipo? Umeyatoa wapi? Kwenye Biblia gani ambapo nasema Mungu wetu angalii mavazi? Haujaokoka Yesu. Maana kama hujaokoka mwili wako sio hekalu wa Mungu. Mpaka umruhusu umwache yeye aingie ndani na akae. Bado uko kule hekalu wako, mwili wako unakuwa ni hekalu wa shetani. Haujaokoka, mwili wako ni hekalu wa shetani. Umeokoka, inakuwa ni hekalu wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu unapompokea Yesu top, tayari unapata roho wake anaingia. Sasa utaniuliza, kama hujaokoka huwezi roho wa Mungu hawezi kukaa ndani yako. Ujibu swali hilo mwenyewe. Maana siku hizi kila mtu anakuja na mawazo yake. Maana mimi sijasema kwamba ambaye hajaokoka hawezi kupata roho wa Mungu. Mungu, njia za Mungu ni juu ya uweza wetu na uelewa sisi tulionao. Kwa hiyo haya mengine usianze kuquestion. Mimi naongea na ninyi mnaojifanya wapagani eti mmeokoka, eti ni walokole, eti ni Wakristo. Mkristo sio mtu mpagani. Pagani hawezi kuwa Mkristo mpendwa. Watu wengine mnachanganya eti na mpagani Mkristo. Mkristo gani? Anaitwa Mkristo mpagani huyo. Mkristo wa kweli ni mtu aliye na Yesu, mtu aliye ndani ya Yesu, na Yesu yuko ndani yako. Unaishi maisha ya Yesu. Yaani wewe una zile very characteristics, yaani zile tabia za Yesu ndio tunaziona kwako. Sasa wewe unasemaje wewe ni Mkristo? Na acheni ujinga wapendwa, ujinga. Sasa mtu, kitu kitakatifu yani kinachukuliwa kama takataka, mavi, kitu kitakatifu, na ndio wengi mtakosa mbingu. Haya maedit mnayofanya, mmeongea na Mungu, mtu anakwambia oh, mimi nilipokuwa kijijini nimefanyaje? Wewe acha ushamba, wokovu sio kama huo. Pendwa, kwa hiyo watu wengi siku za leo wanajidanganya kwanza wao wenyewe. Kwa mfano, wanaiga ya dunia, wanafuatisha ya dunia, na ndipo hapa neno la Mungu linatuambia wazi hapa hapa Wakorintho wa kwanza sura ya 3 tuendelee mstari wa 18. Neno la Mungu inasema hivi: mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Siku za leo watu wengi wanajiona sana wenye hekima. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo au ya vitu vya kidunia au vya dunia au kuendana, kwa sababu wanaona kwamba wao wanaendana vizuri na dunia ya kileo. Ndio maana wanajiona kwamba wao wako na hekima nyingi sana sana. Na ndio neno hili limetuambia kwamba wewe usijidanganye mpendwa, usijidanganye wewe. Ndio neno la Mungu limetuambia wazi kwamba mimi na wewe tusijidanganye. Usijidanganye eti unajiona kuwa mwenye hekima.
Ni miongoni mwa watu wengine katika dunia hii. Maana haya ndio yanawapumbaza watu wengi. Anaona mimi, angalia, mimi ni mtu wa kisasa, mimi ni mtu wa kileo, ona mimi niko na hekima nyingi, nimesoma, nimenani. Anajiona sasa ni mwenye hekima. Na hawa hawa ndio wanaanza hata kuwapotosha, wanawafundisha filosofia zao na mawazo ya kwao wenyewe, na nyie mnaishia kupotea. Hamsomi hata neno hata siku moja. Sasa ametuambia pendwa, katika dunia hii, kwa mambo ya kidunia haya na mambo ya kileo haya, mimi na wewe tuonekane wapumbavu. Ndio amesema hapa, tuwe au tuonekane wapumbavu ili tupate kuwa wenye hekima. Kwa hiyo kwa mambo ya kileo, mambo ya kidunia au mambo ya dunia ya sasa, mimi na wewe tuonekane wapumbavu. Wapumbavu hapa ndo anasema tuna maana, ukiwa mpumbavu katika mambo ya dunia inamaanisha kwa lugha nyingine wewe ni mtu ambaye unaishi kwa standardi za kimungu. Unafua. Maana siku za leo watu watakudhihaki, watakudharau, yani watakusema kejeli zote na dhihaka zote za kila aina juu yako, kwa sababu wewe umeonekana eti heshimu watu wakubwa, eti huwatii watu wakubwa, kwa sababu injili yako eti haiwaheshimu wao. Ujinga huu na pumbavu. Eti wewe umehubiri injili au umesema mambo ya mtu aliyoyafanya, eti au dhambi aliyoifanya mtu itakiwa mtunzie siri, na huyo mtu alishaokoka ili kwamba tumtunzie siri. Alipookoka, alipotubu, alikiri ile dhambi au alikiri dhambi zingine. Maana watu siku za leo wanafundishana kumtunzia mtu siri ya dhambi zake. Wanakuambia kuwa mwenye hekima, yaani wewe ni mtu mkubwa, wewe utadirikije na hizi lugha ni chafu kweli. Wote mbele za Mungu tu watoto, vitoto, vifaranga kama vifaranga vya kuku. Yaani haijalishi una elimu gani, kwa Mungu wewe ni kitoto kidogo ambacho hakijui hata kujitawaza. Mbele za Mungu utasema wewe mbona ni dharau hiyo injili ana. Ndivyo ilivyo. Ukishajiona wewe ni mkubwa, ya Mungu amekushinda, ndio utasema watu wa kuheshimu. Kwa hiyo wewe uwenyewe watu wasikwambie kama una bugi unafanya mambo ya ujinga ya kishetani, eti wa kuheshimu wewe ni mzee. Kuna wazee wajinga kwani wapumbavu, watu ambao wamezeeka lakini akili zao ni za kijinga, na haswa kwenye mambo ya Mungu. Hapa ndo kuna shida. Wamezoea kula na vitambi vyao vimekaa huko. Kwa hiyo akija hata akisema mizaa mizaa tu, mambo ya kejeli kejeli, ya kudhihaki dhihaki tu, anaona ni sawa, na nyinyi mnasema hiyo ni mkubwa, anajua anachokiongea. Wewe acha na wewe, hata uwe na umri wa miaka 3, Roho wa Mungu akikufundisha, haleluya, akikufundisha Roho wa Mungu utaelewa, utajua zaidi ya watu wote na kila mtu. Hakuna yeyote atakayekuwa na ujuzi au na uelewa kuliko wewe. Wewe sasa, wewe unasemaje? Heshimu watu, kuwa mwenye hekima, kutunza dhambi ya mtu au mfichie dhambi mtu. Watu mtunzeni dhambi zenu, mnaenda motoni wapendwa. Amesema sisi kwenye mambo haya ya kidunia tuonekane wajinga. Pendwa, naposema wajinga au wapumbavu, sio kwamba usiende shule usikasome. Amwache huo ujinga mwingine wa kuwadanganya watu na kuwapotosha watu eti Yesu anarudi, tujiandae kwa tukae nyumbani mwetu tusilime. Wewe mjinga, wewe umepagawa na shetani, pagawa na shetani. Aliyekwambia usilime ni nani? Alituambia kipindi atakapokuja wawili watakuwa shambani au sijui wapi, wengine watakuwa wamelala, mwingine atakuwa juu ya nyumba au anaenda, mwingine anabaki pale pale alipo. Mambo kama haya. Kwa hiyo unaona atarudi tukiwa katika sehemu mbalimbali na katika shughuli mbalimbali. Hajasema tukae chini tusubiri arudi, tusiende shuleni. Kama shule zimeanza kuwa ni sehemu ya dhambi, na sisi tutengeneze za kwetu, sio mpaka shule iwe ni shule ya serikali. Serikali tu ufuate mifumo na mienendo ya serikali. Hapana. Ukiangalia watu wa zamani walikuwa wamebezi sana elimu zao kwenye neno la Mungu, na ndio maana hata siku ya leo hakuna jambo jipya ambalo wanadamu wamevumbua. Wametumia mawazo ya watu wa kale. Nenda wewe kama unabisha, kafanye research ya kwako, utakuja niambie kabisa jipya ambalo wamefanya wanadamu bila kusoma yale watu wa zamani walifanya au walituachia mpendwa. Kwa hiyo pendwa, tunahitaji sisi kuwa wapumbavu kwenye mambo haya ya kidunia ambayo yanatufanya atuyafuate sana au tufocus sana kwenye hayo mambo ya kidunia kuliko Yesu. Maana watu wengi ndio hawaoni kosa lilipo. Yaani unakuta yeye amezama sana kwenye mambo ya kidunia haya, lakini ya Mungu ameyapa nafasi ya mwisho, na ndivyo ilivyo. Na watu wengine wanaosababisha matatizo kama haya ni hata wahubiri wa matoleo na michango yenu kwenye makanisa. Wapendwa, mnisikilize, mimi sisemi watu wasitoe, lakini acheni kuwafanya watu walemewe na mizigo ya matoleo. Anasema Bwana wa majeshi, acheni watu waivae nira ya Yesu Kristo, maana anasema ni nyepesi sana. Sasa watu siku za leo changizo la kumsomesha mchungaji, changizo la kumsomesha mtoto wa askofu mkuu, unasemaje? Huo ndio utumishi. Acheni kubadilisha Injili, maana na hao masikini wangependa watoto wao wasome, mnawafanyia nini kanisa? Acheni, acheni wapendwa. Sasa watu wengi wanajidanganya katika siku za leo. Yeye anaona kwamba ni moja hekima. Kwa nini? Kwa sababu yani ya mambo ya kidunia, mapambo, urembo, nini, mambo ya ushoga na nini, haki za binadamu, wanawake. Angalia Wakristo wengi, unajua siku hizi watu wanafunga ndoa, au wachungaji wengi wanafungia ndoa watu wawili ambao wanaenda kufanya uzinzi. Wakishachokana wanasema hai, nimesha kuchoka, nimesha kuchoka, kwa hiyo wewe nenda njia yako, mimi naenda kwangu. Na ndio maana ya divorce. Wewe unaishi kwenye divorce, ndivyo mlifanya. Wazinzi wawili waliishi pamoja, wamefanya wakachokana, wakasema haya, kila mtu na aende njia yake. Wao unasemaje? Divorce nakubaliwa. Pale bustani ya Edeni, Adamu akaanza kuonyesha ubaya wa mke aliyopewa, ili kwamba yani alikuwa anadhani kama Mungu atawaambia atawapa divorce waachane. Maana yeye alikuwa anamuonyesha kwamba ni huyu mke kwamba ndiye mbaya, kwa hiyo mimi onyesha ubaya. Lakini Mungu alikataa, akamwambia tokeni huko na ndani wafukuza hapa Eden, na muende huko, toke, lakini mbakie pamoja. Mimi siachanishi kile ambacho nimeshaunganisha. Sasa wewe unaingia kwenye ndoa na unaingia na vipagani kweli, kwa sababu eti umetaka pesa. Mume wako yuko Amerika na wewe utaenda Amerika. Mchumba wako yuko Ulaya na wewe unaenda Ufaransa, Uholanzi, Ubelgiji. Ndio hicho, haujui hata huyu mtu maisha yake ya kiroho ni ya namna gani, ambacho unafikiria tu ni pesa na jinsi utaishi eti maisha mazuri. Ukifika Ulaya unaenda wewe unaishi kwenye gereza, kwenye unyanyasaji na mateso ya ajabu, mpaka wokovu wako unauacha, unatolewa hata kafara. Maana Umeolewa mtu, ameolewa na mtu anayeenda kukuchinja. Kwa hiyo wapendwa, acheni hata hasa tu mabinti ambacho ni tumalaya sana. Nataka mwanaume mwenye pesa, mimi siwezi kulima. Siwezi. Wewe, wazazi wetu watuzao wanalima. Wao unasemaje hawezi kulima? Mimi maisha ya jembe siyawezi. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Dunia yote iko kwenye jembe. Dunia yote imebebwa na jembe. Ile tumbo lako unalijaza siku zote. Ni mtu fulani anafanya kazi. Wewe unataka ukae pale. Wapendwa, tuache kufungua njia za maovu shetani kuharibu maisha yetu ya wokovu, ya wokovu. Maana kila hatua tunayoifanya katika maisha yetu lazima yeye atukuzwe. Yesu Kristo, na sio mwanadamu, sio hawa manabii wajinga, wapotoshaji, wa shetani, mawakala hawa wanaojiita nabii mkuu, kuhani mkuu, nani hawa, majina makubwa makubwa, watenda miujiza, wa upako, wa nini, hawa wote acheni kuwafuata, mfuate Yesu pekee. Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba Yesu yeye ndiye njia, kweli na uzima, mpendwa, na hakuna mwingine, na hakuna njia nyingine. Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkatoliki, wewe ni mnani, kama hauna Yesu dini lako ni kifo. Sijasema usiende kanisani, lakini hata kanisa unaloingia lazima uchunguze, je, hapa kuna Yesu kweli? Yesu anahubiriwa? Yesu, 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 Yesu anatangazwa hapa, au ni wanakuja tu mambo ya mizaha mizaha, yani upumbavu, upumbavu tu na puuzi puuzi wa kila aina, Yani puuzi puuzi, watu mpaka wanaanza kumdharau Yesu, Wanamdhihaki Mungu, wanamdhihaki Yesu, mambo ya ujinga ujinga tu. Na nyie mmekaa pale, mmejazana, mmerundika hivi, hakuna hata anayewaambia tubuni dhambi zenu. Malaya wamo, wewe malaya unafanya uzinzi, umo hapa hapa upo na umekaa na umetulia hapa hapa. Jamaa anawaambia alivyo nani, anawaletea wasanii wa kidunia ndani ya kanisa. Watu mnashindwa kuelewa. Wewe wapendwa, mimi nikwambie wazi kwamba makanisa haya, hizi dini ni institutions au ni organizations ambazo wanadamu wametengeneza kama njia ya kumtafuta Mungu. Sasa siku hizi shetani ameona kwamba hii nayo ni njia nzuri ya yeye kuja na kuwateka wengi sana na kuwafanya mateka wake. Na ndiyo maana siku ya leo ninakuonya wewe unajidanganya eti kwa sababu naenda kwa kanisa ya mtu fulani, au nabii fulani, askofu fulani, ni mbunge, ni waziri mkuu, ama waziri wanakuja kanisani kwenu, kwamba ndio sehemu sahihi. Hivyo sio vigezo halisi mpendwa, sio vigezo sahihi vya kanisa linaloenda mbinguni. Maana kanisa sio ni jumba, kanisa ni individual life, yani maisha ya mtu binafsi ndio kanisa. Na ndio maana hapa Mungu, neno la Mungu imetuambia wazi kwamba haujui kama wewe ni hekalu la Mungu, haujui kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Na ndio maana nakwambia kwamba anayeharibu, anayechafua kile kitakatifu cha Mungu, hekalu la Mungu. Sasa wengi, wewe mwenyewe, wewe ndo unajipeleka jehanamu, kuzimu, sio hata watu wengine. Maana imeanza kwako, unajiona mwenye hekima ya Mungu, naona kama ni nini. Ametuambia tuwe nini? Tuwe wapumbavu. Ndio amesema ili kwamba tuweze kuwa na hekima. Hapa 16, 19 amesema hivi, maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila zao. Kwa hiyo wale wajanja wajanja wanaojiona kwamba wana hekima, wamefanya utafiti, wanajua mambo, anasema hawa ndio Mungu anawanasa.
kwenye upuuzi wao huo. Anawanasa Mungu, maana amesema kwamba hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele ya Mungu. Elimu yako wewe kama huna Yesu, kama mtukuzi Yesu katika maisha yako, anasema hazo hekima za kidunia ni upuuzi. Upuuzi. Watu wengi tumeinvest sana maisha yetu na uzima wetu kwa mambo ya dunia, tumeyafocus sana haya dunia, tumeyakimbilia sana. Kazi zako wewe unaona kwa kuwa wewe ni waziri mkuu, umegangamara kweli na umechachamaa vya kutosha. Yaani ukiingia watu, waziri anakuja kanisani kwetu, rais ni nani? Rais ni nani mpendwa? Sio mwanadamu. Hakuna to watu, najua tunajidanganya. Maana wengi mtanielewa vibaya ninaposema kwamba rais sio kitu. Wengi wanasema wewe unadharau watu wa viongozi wetu. Sio kudharau viongozi, na kuonyesha mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai, yeye pekee. Na ndio maana hawa marais wenu wamewanyanyasa, wamewatwanga twanga, wamewafanya na kuwafanyia yote na mambo yote wanayotaka, kwa sababu mmewapa hata nafasi ya Mungu. Manabii hawa, mitume hawa, na hawa wahubiri wakubwa wakubwa, watu wenye watenda miujiza, waota ndoto hawa, mmewapa hao watu nafasi ya Mungu katika maisha yenu, na hii ndio shida kubwa sana. Wewe unajidanganya mwenyewe, yani udanganyifu unaanzia kwako. Wewe unapotoshwa, upotoshaji unaanza ndani yako, not from outside, ndani yako kwanza. Wewe ujione wewe mwenyewe kwanza. Hakuna ambaye amekwambia, naona nimemaliza shule sasa hivi, hey, acha nimesoma theolojia, mwana theolojia, kwa najua jinsi ya kutafsiri neno na kulieleza na kuhubiri. Nikihubiri hata mchungaji yule ambaye akwenda theolojia haoni ndani. Sasa ndio maana nilikuwa nakwambia shetani ameona dini kwamba ni njia rahisi, na ndio maana naona mtu unaweza kuwa umejaa roho kweli, unaishi maisha ya kumtukuza Mungu, lakini kanisani kwako wamejaa wasomi wa theolojia, hawataweza hata kutambua hata siku hii moja. Na mpendo, nakwambia siku ya leo, wewe usifuate dini, fuata Yesu. Una Yesu hata nyumbani kwako ndio kanisa la kwanza. Wewe unadhani ni kwa nini siku hizi makanisa yamekufa? Ni kwa sababu hata familia nyingi zimeshakwisha kuanguka. Huku ndipo shetani anachezea sana, huku ndipo shetani yuko anavuruga sana na anaharibu, na kukisha haribika huku kwenye familia, hata kanisa hakuna, yani halipo tena. No wonder why these days, yani watoto wamesha kuwa ni wa kidunia, kanisani huwaoni, wazazi na wenyewe wameacha ya Mungu. Ya Mungu mpendwa. Kwa hiyo amesema hekima za dunia hii, hayo mambo wewe unayosema ni ya kileo, hayo mambo wewe unayosema yanakufanya uwe mtu wa kileo na wa kisasa, anasema mbele za Mungu, mbele za macho ya Mungu, amesema ni upuuzi mtupu. Yani sio kitu, hayana thamani yoyote mbele za Mungu. Mpendwa, tusome pia hapa, atusome katika Wagalatia hapa, Wagalatia 6 mstari huu wa 7 hapa, Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 8. Maandiko yanasema hivi: msidanganyike, maana anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke, atavuna uzima wa milele. Tuachie hapa mstari wa 8. Kwa mpendwa, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba tusidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Watu wanadhani anamdhihaki Yesu. Anasema puzi puzi, mambo ya mizaha mizaha tu kuhusu Yesu Kristo, eti anamdhihaki Mungu, anamdhihaki Yesu Kristo. Sasa anatuambia wazi kwamba huku usijidanganye mwenyewe mpendwa. Wewe unayesema kwamba unayofanya ni kumdhihaki Mungu, kwamba unayofanya yani hayo yote kwamba ni kumuumiza Mungu, yani kumwonyesha Mungu yeye sio kitu, yani kumwonyesha Mungu hawezi lolote. Hapa nakwambia acha kujidanganya. Amekwambia usijidanganye mpendwa, maana hauwezi kumdhihaki Mungu. Mungu hawezi kamwe kudhihakiwa katika maisha yako. Wewe tu ndiye unayejidanganya, na watu wengi wanajidanganya vivi hivi vivi hivi mpendwa, ndivyo watu wengi wanavyojidanganya. Yeye yuko anapanda katika mwili, anapanda kabisa katika mwili, anatumika, anakuja kanisani, anaimba, anafanyaje, ni mtoaji, anahubiri, hata anapewa kuongoza ibada, lakini ambacho hajafanya, maisha yake hajatengeneza na Yesu. Kwa hiyo kunako ni kumdhihaki Mungu. Unajidanganya kwamba unamdhihaki Mungu. Ndio maana akasema anayepanda katika mwili atavuna katika mwili. Kwa hiyo mpendwa, haijalishi wewe unamwimbia Mungu, haijalishi wewe umewaleta maelfu kwa Yesu, lakini kama matendo yako ni ya mwilini, anasema utavuna uharibifu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna watu wa aina hii katika maisha haya ambao wanapanda katika mwili na ambao wanapanda katika roho. Ndio neno la Mungu imetuambia hapa mpendwa, ametuambia wazi. Sasa wewe hapo ulipo, wewe mwenyewe ndiye utajua wewe unapanda katika mazingira gani. Wewe mwenyewe unapanda katika mazingira gani, na kutokana na mazingira ambayo unapanda ndio utajua mavuno yako yatakuwa ni mavuno ya namna gani mpendwa. Mavuno yapo, mavuno yapo mpendwa. Kwa hiyo kuna watakaovuna uharibifu au kuna watakaovuna angamizo, yani mavuno yao ni kuangamizwa au uharibifu huo huo, na wengine watakaovuna, amesema hapa, uzima wa milele. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utachagua. Je, unajidanganya? Unafuata mambo ya dunia? Wewe unafuata mwanadamu? Wewe unafuata dini au unamfuata Yesu Kristo? Je, wewe unaficha dhambi? Je, wewe hapo ulipo unawafichia watu wengine dhambi? Eti unawaheshimu? Ndio heshima. Eti usimseme yule ni mtu mkubwa. Wewe utapokea mavuno gani kutokana na haya matendo yako unayotenda mpendwa? Atusome tena hapa katika Yeremia 17 mstari wa 9.
Anasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo wako, anasema sasa wewe ulikuwa unajidanganya, alikuwa haujui kwamba udanganyifu ulio katika maisha yako unatoka wapi. Amesema moyo wako huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, vitu vyote mpendwa. Moyo wako sio mtu, moyo wa mtu mwingine. Moyo wako kwanza we mwenyewe. Akasema una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo mauti ya milele pendwa inatokana na moyo wako. Uzima wa milele unatokana na moyo wako. Je, unakudanganya au unakufanya uishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo? Unaishi maisha matakatifu? Anasema nani awezaye kujua? Nani awezaye? Hakuna, hakuna mwanadamu, hakuna mtu mwingine yeyote awezaye kujua moyo wako. Moyo wako. Ila hapa maandiko yanatuambia hivi, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amina. Ametuambia wazi kwamba yeye Mungu pekee ndiye aliye na uwezo wa kufanyaje. Amesema ana uwezo wa kuuchunguza moyo wako. Kwa hiyo kuna wawili wanaoweza kuchunguza moyo wako. Wa kwanza ni Mungu Baba aliye hai, na wa pili ni wewe binafsi, wewe binafsi. Maana yaliyo katika moyo wako wewe mwenyewe unajua. Maana siku ya leo hata madaktari bingwa duniani wakikukamata, wakikuchukua wewe, wakikupeleka na kukupasua na kupasua moyo wako na kuchunguza, hawawezi kujua hata lolote lolote juu ya yale wewe unakusudia, unapanga matendo yako na mambo mengine, hawawezi mpendwa. Na ndio maana akasema ni nani awezaye kujua moyo? Hapana, ila Bwana Mungu. Na ndio maana akasema kwamba yeye anaweza kuchunguza moyo, akavijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Sasa wewe njia zako, anasema anampa mtu, anamlipa mtu kiasi au kulingana na njia zake mwenyewe, na njia zake. Na akasema na kiasi cha matunda ya matendo yake. Kiasi cha matunda ya matendo yake, matendo yake, njia zako na matunda ya matendo yako utalipwa kwa mambo hayo. Ameanza njia yako. Sasa wewe njia yako unaoifuata siku ya leo, je, unatembea na Yesu au moyo unakudanganya? Kwa kuwa umo ndani ya kanisa, mamega churches, kwamba hapa ndipo yupo Yesu. Hapana mpendwa, hizo njia ni za mauti, ni njia za mauti. Wewe unamhitaji Yesu Kristo. Maana watu wengi siku za leo wanaficha dhambi zao, wanaishi maisha ya uzinzi, maisha ya ushirikina, maisha ya uasherati, maisha ya uongo, maisha ya usengenyaji, maisha ya uchochezi, maisha ya kuwafarakanisha watu, maisha ya dhambi za kila aina. Sasa mpendwa, chunguza njia yako, Maana siku ya leo nataka nikupe nafasi hii umpokee Yesu Kristo au utengeneze maisha yako. Labda ulikwisha kumpokea Yesu Kristo, lakini umekuwa unaishi au unafuata njia ambazo haziendani na mapenzi ya Mungu. Yaani wewe hautendi yanayomtukuza Mungu katika maisha yako. Sasa ninakupa nafasi hii katika siku ya leo na saa hii ya leo mpendwa, ili kwamba utengeneze na Yesu, umpokee Yesu Kristo. Maana mpendwa, siku imefika, siku imekaribia. Alituambia wazi, hatujui siku ile na saa ile. Hivyo lazima mimi na wewe tuwe tayari, tujiandae. Akifika, akitokea leo, akionekana leo katika sehemu yenu, ndani ya taifa lenu, uweze kujua nitakuwa tayari, naweza kwenda naye. Pendwa, wewe kuwa tayari sio kwa manabii, sio kwa mitume, maana amesema njia yako na matunda ya matendo yako mpendwa, ndio neno la Mungu limetuambia, na sio vinginevyo. Na tuache kujidanganya mpendwa, tuache kupanda katika mwili, maana amesema tukiendelea kufuata njia za mwilini, pendwa, anasema tutavuna mavuno ambayo ni mabaya sana, maana huu nao utakuwa uharibifu, maisha yetu yataharibiwa. Pendwa, wewe ukiendelea kujidanganya, wewe ukiendelea kuiga ya dunia na kuyafuata wewe, eti wewe umeokoka, mnajidai eti nimeokoka, eti kwa kuwa tumeokolewa kwa neema, tuwe vyovyote, tuishi vyovyote, atuenende vyovyote. Mpendwa, huyo ni shetani anayekudanganya wewe unayenisikiliza katika siku ya leo, na kupa nafasi hii ya leo kwamba umpe mizigo yake yote shetani, mwambie lala salama mpendwa, tumeachana, na nikikuona tena sehemu yoyote na mahala popote, nitakuvunja vibaya sana, nitakuharibu vibaya sana, na si kwa njia nyingine, na ni kwa kutumia jina la Yesu Kristo aliye hai, na sio mpaka niende kwa manabii, kwa mitume, kwa maaskofu, kwa mapadri, kwa manani. Hapana, kwa Yesu pekee, kwa kutumia jina la Yesu Kristo aliye hai, jina lililo juu ya majina yote, jina lipitalo majina yote, majina yote mpendwa, ni jina la Yesu pekee, jina la Yesu Kristo lenye uweza, jina la Yesu Kristo lenye nguvu, na sio wanadamu mpendwa. Na sasa mpendwa, wewe mwenyewe unajua watu wengi, na wewe unaweza kuwa ni mmoja wao, mnajidanganya sana. Mimi angalia, mimi ni wa kisasa mpendwa. Wewe acha kuonekana kizembe kizembe. Ukishaona mtu anakuambia acha kuonekana kama mzee mzee, kwa sababu anaona wewe umefoka. Unajua shetani anaangalia pale wewe umezama sana ndani ya Yesu Kristo, hata yani ya dunia hauyaoni tena. Ndio anakuja kwa njia ya kukushusha thamani, anakuambia wewe hata ujichukulia kama mzee, ona unavyoonekana wewe. Mwambie hata kama ni rafiki yako, mwambie ewe shetani, nenda nyuma yangu, toka, toka, toka. Akikwazika na akwazike kweli, anakuitaje mzee wewe? Na aliyekuumba yeye anasema unampendeza kwa sababu njia zako unapanda ndani yake Yesu Kristo, na njia zako zinamtukuza Yesu Kristo. Unafuata njia yake yeye, sio ya wanadamu. Maana shetani anataka wewe ufuate njia za wanadamu, ndio uonekane katika mambo ya kisasa kwamba na wewe ni wa kileo. Yani unafuata, unaiga ya kwao. Wengi wanapotea hapa mpendwa, wengi wanashindwa hapa, wanapotea njia, yani walikuwa wanafuata njia sahihi, kwa kuwa huyu mtu amekuja na misamiati na misemo ya shetani, akikwambia wewe mbona haufanyi kama wengine wanavyofanya. Yani yeye anataka uonekane kama wao, ufanane kama wao, utembee kama wao, ufanye kama wao.
Anataka uhubiri kama wao. Unaona, huyu ni shetani. Hataki wewe ufanane kama Yesu, hataki wewe utembee kama Yesu, hataki wewe useme kama Yesu, hataki wewe uvae kama Yesu, hataki wewe utabasamu kama Yesu, hataki wewe uwe na tabasamu la Yesu. Anataka yote yote yawe kama wao wao wao. Na hapa ndo kunakuwa na shida mpendwa, na shetani anakuja katika njia hizi, na wengi wenu hapa ndo mnajidanganya wenyewe. Unakuwa unaangalia mtu fulani, badala ya kusema mimi nimeokoka na mfuata Yesu, kwa kuwa Yesu ndiye kioo changu, nijiangalie na jione katika kioo ambaye ni Yesu, maana nifanane naye, nitembee naye, niongee naye, niseme kama Yesu. Maana Yesu haangaliwe mfarisayo na masadikayo na masadukayo na makuhani na waandishi hawa, watu wenye umri mkubwa, alikuwa anawakemea, anawaambia nyewe wanafiki. Lakini wewe siku za leo ukimwambia mtu wewe mnafiki, na ni mchungaji mkubwa, askofu, watu wataona oh, wewe hauna heshima wewe. Tumeona kwa macho ya kiroho anayoyatenda ya mtukuzi Mungu. Waulize hawa viongozi wenu, mabishopu wenu, maaskofu zenu, waulize kwa mfano hii michango wanayoleta kwenye dini kuwafanya watu walemewe, hawaoni kama ni njia ya kuwapotosha watu? Waulize, watakupa sababu za msingi wa kutetea maandiko. Theolojia hiyo Yesu hajatuita katika mazingira haya wapendwa. Ametuita tuwe huru na tuwe huru kweli, na hajasema kwamba mpaka watu watoe ndio injili itafika mbali. Unanisikiliza siku ya leo mpendwa, nimepokea sadaka ya nani mpaka nikufikie wewe hapo ulipo? Yaani watu wameshaona kwamba wao kwenda kusoma ndio wanakuwa watumishi, kwamba wengine hawawezi kuwa watumishi. Pendwa, wewe umempokea Yesu Kristo, amekuita wewe ukatumike. Maana anasema shambani mwa Mungu mazao ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wengi wenu shetani anawaambia wewe hauna viwango, wewe haukidhi vigezo vya kuwa mtumishi. Na wanakuja kabisa watumishi wengine wanakwambia wewe kabla hujasoma theolojia hauwezi kuhubiri, au kabla hivi hauwezi. Wewe acheni wapendwa, ongea na Mungu, ongea, fanya mawasiliano wewe na Mungu. Muda ukifika yeye anaweza kukwambia hata leo anza. Usiulize nitaanzaje. Akisema anza, kuna njia unayoiona anayokuambia utumike, fuata hiyo hiyo. Sio mpaka iwe kama fulani au kama fulani, hapana. Sio mpaka ufikie viwango vya fulani, hapana. Maana hawa waliotuandikia neno hili mpendwa, waliandika hawakujua kwamba wewe na mimi tutakuja kulisoma, hawakujua mpendwa. Lakini kwa kuwa hili ni neno la Mungu aliye hai, lina uvuvio na pumzi ya Mungu aliye hai, haliwezi kuenda bure. Kwa hiyo na wewe ukihubiri, hata mahubiri yako yakae sehemu, hayataenda bure. Kuna mtu atasikia, atasikiliza na atasema kumbe nilikuwa nafuata wanadamu, nilikuwa simfuati Yesu. Acha sasa mimi mwenyewe nianze kusoma neno, acha nianze kuongea na Mungu, niombe, nimuombe Mungu kupitia Yesu. Acha niombe katika kwa lugha, ili kwamba niwe na mawasiliano ya karibu. Maana ukiomba kwa Roho, Roho ndio anajua kabisa tuombeje tu, yani ndio anajua kuomba, sio wewe kuomba kwa Kiswahili, kwa Kiingereza unashandalize Kiingereza cha ajabu. Hapana mpendwa, lugha kwa Roho, kwa Roho pale, yani unaomba mapenzi ya Mungu. Sasa ndugu na wewe mtazamaji, na wewe unanisikiliza, anataka nikwambie kwamba wakati ni sasa, tuache kujidanganya wenyewe, tuache kujipotosha wenyewe. Upotoshaji mwingi unaotokea katika maisha yenu unaanza kwenye ndani ya moyo wako. Yani inawezekana ni yale wewe unaangalia, lakini sasa mpaka moyo wako uje kuconvince, yani kuhakikishia kwamba unaenda moyo unaendelea kuongea na wewe siku zote.
Roho wako au yanayoendelea akili zako, yanayoendelea kichwani mwako, ndiyo haya yanakuja kutoa matunda ya wewe kuzaa, kutoa matunda. Na haya matunda wewe ndio utajua ni matunda ya namna gani. Maana neno la Mungu limesema kwamba atakuja kukulipa akulingana na kiasi cha matunda ya matendo yako, kiasi cha njia yako unayoifuata ni njia gani, mpendwa? Maana watu wengi siku za leo tumeacha kumfuata Mungu, tukafuata wanadamu, tumeacha kumfuata Yesu Kristo. Hatumtambui Kristo Yesu tena. Tunajua wanadamu watenda miujiza, wanaorudisha misukule. Hao watu wamekuwa maarufu sana zaidi ya Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa, chunguza na tazama hapo kanisani kwenu, kweli unaona kuna Yesu au kuna huyo nabii wenu? Anakiongea, mnatii, mnasikiliza. Pendwa, hapa neno la Mungu linatuambia katika Zaburi 32 mstari wa 2 pale anasema, heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Amesema ambaye rohoni mwake hamna hila. Kwa hiyo roho yako ndio inakuwa na hila, hila zilizo ndani ya moyo wako mpendwa, ndio unajua. Sasa anasema yule ambaye Bwana hamhesabii upotovu, kwamba yumo heri, amebarikiwa, ni mtu wa heri sana, kwa sababu Bwana hamhesabii nini? Upotovu. Sasa wewe hapo ulipo, hapo ulipo kweli Mungu hakuhesabii dhambi wewe pendwa? Mungu aliye hai hapo ulipo hakuhesabii dhambi. Kama unataka sikuhesabie dhambi, ninaendelea kukupa nafasi mpendwa, hata dakika hii ya mwisho ya injili ya leo, kwamba wewe umpokee Yesu Kristo, Yesu Kristo, na uishi maisha ya kumtukuza yeye, uishi ndani yake na uishi maisha matakatifu, na uendelee kuishi katika nuru, na nuru hiyo ni Yesu Kristo aliye hai, na sio mwanadamu, sio dini, sio kanisa, sio dhehebu, bali ni Yesu Kristo. Maana waliojaa kwenye dini ndio watenda dhambi. Ukiangalia hata papa wenu amesema muwabariki mashoga wote wapate baraka. Sasa utakosaje mashoga mwenye kanisa hilo mpendwa? Kwa hiyo utaona ushoga uko ndani ya dini, na hiyo ni dhambi mbaya. Kwa hiyo mpendwa, kuwa na Yesu. Mpendwa, tengeneza maisha yako ili kwamba na wewe uwe mmoja kati ya hawa ambao neno la Mungu imetuambia kwamba amesema kwamba umuheri, umebarikiwa mpendwa. Wewe ujivune, uone kwamba kweli wewe umekaa kwa amani na Yesu siku zote, na sio wanadamu. Kwanza na Yesu, maana ukishapata Yesu mpendwa, yote yananyoka, yote wanadamu watakuangalia hivi, wanaona Yesu mchawi asogei, watu wa Mbeya hawasogei kwako, wazinzi hawaji, ukiwa na Yesu peke yake. Lakini wewe unayecheka cheka kile unachokiona unafungua, tunaona kwamba yote ni sawa. Mpendwa, utapotoka, maana wewe unaona dunia, kwa kuwa ya dunia wewe uko, yani unaendana vizuri na kidunia, ndio unajiona una hekima sana, una ujuzi, unaelewa. Pendwa, huo ni upotoshaji au unajipotosha mwenyewe, ni hila mbaya iliyo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo amesema moyo, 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 huyo moyo amesema mpendwa, hauwezi hata kupata tiba unapojidanganya kupitia moyo wako. Kwa hiyo siku ya leo, chunguza moyo wako, chunguza njia zako, chunguza mienendo yako, chunguza maisha yako mpendwa, ili kwamba usijikute unaenda motoni huku ukijidanganya wewe eti umeokoka. Mpendwa, au barikiwe kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba utawapa ndugu na jamaa, ili kwamba na wao wapokee injili ya kweli. Injili ya kweli ni ya kukufanya wewe Uwe wa Yesu, sio wa mimi, wa kwangu. Na ndio maana wakina Paulo, wakina Petro, wakina Yohana walikuwa wanasafiri huko. Hasemi hili ni kanisa langu, hasemi hawa ni watu wangu, hapana. Alikuwa anakabidhi kwa Yesu. Yesu ameokoka, chukua, mimi nimemaliza kuleta kwako. Na Yesu ndio ataendelea na kazi ya kukutunza na kukulisha, mpendwa. Lakini wengi wenu mnampokea Yesu Kristo, baadaye mnamwacha, mnafuata wanadamu. Sasa mpendwa, kaa ndani ya Yesu Kristo, mfuate Yesu Kristo, mkabidhi maisha yako, na sasa wape ndugu na jamaa na marafiki zako, kwamba na wao waweze kujua jinsi ya kuwa na wokovu wa kweli na kuishi katika wokovu wa kweli. Pendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba tunaendelea kuwa pamoja ili kwamba tuzidi kuimarishana na kujengana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai na kubariki sasa na hata milele. Amina.